Akizungumza wakati wa kuwasilisha ripoti ya mwisho ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo katika afisi yake, waziri mkuu wa zamani Raila Odinga alifichua jinsi kuingia kwenye mazungumzo na serikali kulivyokuwa vigumu. Kulingana na Bwana Odinga, kuingia katika mazungumzo na serikali ya Kenya Kwanza halikuwa chaguo rahisi. Waziri mkuu huyo wa zamani alibainisha kuwa haikuwa rahisi kwa serikali ya Ruto ya Kenya Kwanza kuingia katika mazungumzo na upinzani, na hivyo kuwapongeza aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na mbunge wa eneo bunge la Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kwa kazi nzuri waliofanya. Nikinukuu, "Kuingia kwenye mazungumzo na mpinzani popote pale duniani si chaguo rahisi. Haikuwa rahisi kwa Azimio kuingia kwenye mazungumzo na Kenya Kwanza. Naamini haikuwa rahisi kwa wenzetu wa Kenya Kwanza. Hivyo asanti Steve na Mheshimiwa Ichung'wah kwa kufanikiwa kuabiri mikondo mikali," Odinga alisema katika taarifa yake. Kwa mujibu wa chapisho la K24 TV, "It was not easy to get into dialogue with Kenya Kwanza, Raila says after receiving NADCO report." Haya yanajiri huku Raila Odinga na Rais William Ruto wakishinikiza kutekelezwa kwa ripoti hiyo. Ikumbukwe kwamba ripoti hiyo inapendekeza kuundwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani na ile ya katibu mkuu wa baraza la mawaziri. Mwisho, kwa maoni yako, unakubaliana na kauli ya Raila Odinga? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.